الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia fasli ya 12, تقسيم أسماء الله من حيث الدلالة أو الدلالة، والمشهور الدلالة. والدلالة ما يقتضيه اللفظ، kile kilichomo ndani ya ile lafdhi. Wakati inapotajwa lafdhi kuna mambo yanayobebwa ndani ya ile lafdhi, ndio dalala. Na hapa tataja kaida ambayo kidogo nitahitajika kuiweka wazi zaidi ili ieleweke kwa mifano, sababu namna ilivyotajwa hapa na Sheikh hafidhahullah, kwa mtu ambaye wafahamu katika tulab ilmi itakuwa ni sahali kwake. Sallallahu yu'inana wa iyyakum. قال إن من القواعد المفيدة في باب فهم الأسماء الحسنى أنها من حيث دلالتها تنقسم إلى قسمين. Katika misingi muhimu yenye faida katika mlango wa kufahamu majina mazuri haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika upande wa yale yaliyobebwa katika lile jina yamegawanyika vigawanyo viwili. القسم الأول ما دل على صفة متعدية. Kigawanyo cha kwanza ni zile sifa ambazo ni mutaaddia. Nini maana almutaaddi? Qala wal fi'lu almutaaddi huwa ma yataadda atharuhu fa'ilahu wa yatajawazuhu ila almaf'ul bihi, ni ile ambayo athari yake hupita katika fa'il, yani mtenda, mpaka kwa yule mtendewa. Bimaana kuna baadhi ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni majina ya dhati yake na amebeba ndani yake sifa, kisha ile sifa ina athari kwa waja wake ambao ndio watendewa ile athari. Na mfano kama unafikiri tushawahi kutaja huko nyuma, na hapa atatoa mfano. Qala walidha yuqalu lahu alfi'lu almujawiz li'annahu yujawiz الفاعل إلى المفعول. وما كان من الأسماء كذلك فإنه يتضمن ثلاثة أمور. Jina lolote la Allah subhanahu wa ta'ala ukiambiwa hili ni jina ambalo limebeba sifa mutaaddia, basi imebeba mambo matatu. Tukisikia kwa mfano jina Ar-Rahim, Ar-Rahim, jambo la kwanza kabisa linaloingia katika akili zetu kuwa Ar-Rahim ni nani? Ni Allah, sio dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni kuwa huyu Ar-Rahim ambaye ni Allah atakuwa sifika na sifa gani iliyobebwa ndani ya jina hili? Ar-Rahma, sifa ya rahma, sababu Ar-Rahim imebeba sifa ya rahma ndani yake. Kisha jambo la tatu ni kuwa hii sifa ya rahma Ina athari kwa waja wake, wakana bilmu'minina rahima, ndio akawarehemu waja wake. Kwa haya mambo matatu katika kila jina ambalo laitwa ni ismun mutaaddi au sifa mutaaddiya, basi haya mambo matatu yamo ndani yake. Al-awwal thubutu dhalika al-ism lillahi azza wa jalla. Kwanza mwanzo kuthubutu lile jina kwa Allah, kwa hili ni jina katika majina ya Allah. Athani thubutu as-sifati allati tadhammanaha lillahi azza wa jalla. Jambo la pili ni kuthubutu ile sifa iliyobebwa katika jina katika majina haya ya Allah iliyotajwa pale. Tulisoma huko nyuma kuwa hakuna jina katika majina ya Allah isipokuwa ndani yake limebeba nini? Sifa. Mkumbuka vizuri tukazungumzia kuhusu dahra kuwa si jina la Allah. Kwa hiyo haya mawili mwanzo tayari tushayazungumza huko nyuma kuwa hakuna jina katika majina ya Allah isipokuwa lazima ndani yake limebeba lile jina sifa, na ndio maana likawa ni jina zuri. Athalithu thubutu hukmiha wa muqtadaha, kuthubutu hukmu yake na muqtadha wa lile jina. Na hii ndio sasa kule kufikia kwa waja wake, ile sifa kufikia kwa waja wake. Mithalu dhalika, kisha akapiga mfano as-sami'. Mwanzo kabisa ukisikia as-sami' ya kueleza kwa huyu nani? Ni Allah, dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yatadhammanu ithbat as-sami' isman lillahi ta'ala. Kwa tukisema as-sami' imebeba ndani yake kuwa hii as-sami' hili ni jina katika majina ya Allah. Ndani yake hili jina limebeba as-sami' ni jina la dhati ya Allah. Wa ithbat as-sam' sifatan lahu, kisha kuthibitisha kusikia kuwa ni sifa nani? Ya Allah, kwa sababu jina as-sami' limebeba ndani yake sifa ya kusikia. Tuko pamoja hapa vizuri. Wa ithbata hukmi dhalika wa muqtadaha. Tayib, muqtada wa hili jina au hii sifa ya sam'a, tukisema ni as-sami' tushakubali kuwa ni Allah asifika na sifa nini? Ya kusikia. Tayib, anayesifika na sifa ya kusikia huwa yofanyaje? Naam, yuwasikia. Kwa hii sifa yafika kuwa yuwasikia waja wake. Wa huwa annahu yasma'u sirra wan najwa, kuwa Allah yuwasikia siri na minongono ya watu. Kama qala ta'ala, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Na hii aya tulieleza yule mama aliyekuja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa bwanake alimwambia, wewe kwangu mimi ni kama maungo ya mama yangu, bimaana si mke wangu tena, kama mamangu, na wala si mamangu. Kwa hiyo yuko kalmuallaqa, la yeye ni mke, la yeye si mama, la yeye kutalikiwa hajatalikiwa. Na ili kwa ikuwepo wakati wa jahilia wakifanya wanawake namna hiyo, na hukumu ilikuwa haijashuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mama akaja kwa Mtume sallam akawa yumshtakia kile kitendo kilichofanywa na mume wake. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii aya, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, kwa Allah tayari amesikia kauli ya huyo mwanamke anayekujadili kuhusu mume wake. Kisha alikuwa akisema ashku ila Allah, namshtakia Allah, namshtakia Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, watashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Na hapa ndio mahalu shahid, wallahu yasma'u, Allah yuwasikia. Kwa nini? Kwa sababu aslan Allah nani? As-sami' na ana sifa nini? Yas-sam' fahuwa yasma'u subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ndio mfano mzuri wa jina ambalo limebeba sifa mutaaddia. Si mpaka hapa nieleweka, nenda taratibu sana nieleweke, sababu kwa ndugu zetu ambao wajishughulishi sana na haya itakuwa kuna uzito fulani. Bado sijafikiri, natarajia nitaeleweka inshallah biidhnillah. Wakadhalika ismuhu ar-Rahim. طيب, kwa mfano tuchukue ismu ar-Rahim kabla ya kuangalia hapa. Ikiwa umeelewa hapa, Ismu Ar-Rahim mwanzo tuthibitisha kwa nini? Naam, ni jina la dhati ya Allah Ar-Rahim, sawa. Pili, ndani ya sifa nini? Ya rahma, sawa. Tayib, tatu ni ile athari yake kuwa rehemu waja wake. Ukielewa hivyo umeelewa maana ya sifa mutaaddia. Alhamdulillah. Qala wa kadhalika ismuhu Ar-Rahim yatadhammanu ithbat Ar-Rahim isman lillahi ta'ala, kama tulivyosema ndani yake imebeba jina la Allah. Warahmata sifatan lahu, na rahma ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ithbata hukmi dhalika wa muqtadaha wa huwa annahu yarhamu man yasha. Hukumu yake ni kuwa Allah amrehemu yule anayemtaka, na ndio maana katika kitabu chake akasema wakana bil mu'minina rahima, sababu warehemu waumini. وهكذا يقال في جميع الأسماء التي من هذا النوع. Na hivi ndivyo tunavyosema katika majina yote ambayo ni katika aina hii ambayo ni mutaaddi. Na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kwa lugha nyepesi katika sharhi ya Lum'atul I'tiqad yake al-Maqdisi, katika utangulizi ameeleza hii misingi kwa uzuri kabisa, anayetaka aweza kurejelea pale. Kwa majina yote, huu ni msingi tumeujenga sasa, tushaufahamu kuwa majina yote ya Allah ambayo yana sifa kama hizi, basi hivi ndivyo tunavyoyahukumia. Kwa mfano qala kal ghafur warrazzaq. Hebu chukulia jina kwa mfano ar-Razzaq. Mwanzo tuthibitisha kuwa ni jina la dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha limebeba sifa ya nini? Ar-razq, kutoa riziki. Kisha ya tatu athari yake, hukumu yake ambayo nini? Yarzuqu man yasha'u min ibadihi. Mfahamika hapa? طيب. قال والكريم والبصير والبارئ والخالق والمصور والحفيظ والرب والقيوم والرؤوف والفتاح والعفو واللطيف. Haya majina yote ni mfano haya yote. القسم الثاني ما دل على صفة لازمة. Kuna yale ambayo yamebeba sifa lazima. Nini maana sifa lazima? Sema wa huwa ma la yataadda atharuhu fa'ilahu, jazakallahu khair, wala yatajawazuhu ila almaf'ul bihi. Ni yale majina ambayo athari yake haisongi zaidi ya yule mtendaji, bimaana haifiki kwa yule mtendewa, maf'ul bihi. Walidha yuqalu lahu alfi'lu ghayru almujawiz, yani kinyume na zile tulizosoma huko. Kiumeelewa, hii ni kinyume ya vile tulivyosoma, na hizi zajulikana kama asifat adh-dhatiyya, ni sifa za dhati yake Allah, yani asifika nazo yeye peke yake, ni za dhati yake, haifiki kwa nani? Kwa waja wake. Wama kana min al-asma'i kadhalika fa innahu yatadhammanu amrayni, na majina yote yanayoangukia hapa yamebeba mambo mawili ambayo lazima uyaitakidi wewe Muislamu. Al-awwal thubutu dhalika al-ism lillahi azza wa jalla, kama vile kule tuthibitisha kuwa ni jina la dhati ya Allah. Athani thubutu sifa allati tadhammanaha lillahi azza wa jalla. Na hii topic kama rejelea huko nyuma tuliyokusoma mfano hii huko nyuma tulivyokuwa tuzungumzia kuwa majina ya Allah subhanahu mutadhammina li sifa, tutaje maneno hayo kuwa zile sifa ambazo zimo ndani ya asma ziko mara mbili, kuna sifa mutaaddia na sifa ambayo ni lazima. Mutaaddia ni hizo tulizozitaja sasa hivi, na lazima ni kuwa imethubutu ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mithalu dhalik, kwa mfano ili nieleweke, Sheikh yakul al-hayy, jina la Allah la al-hayy, ili tusilale, pengine mtu asome aya ambayo ina jina al-hayy. Wajua aya yote ambayo imetaja al-hayy? Farid,
Allahu la ilaha illa huwa al-hayy.
mashaallah, ahsant. Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum, ayatul kursi. Alhamdulillah, takriban kila mtu amehifadhi. Ndani yake kumetajwa jina la al-hayy.
Tuko vizuri hapo? Haya, asema yatadhammanu ithbat alhayy isman lillahi azza wa jalla. Mwanzo tuthibitisha hili alhayy nini? Ha, ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, la dhati yake Allah. Wa ithbat alhayati sifatan lahu, kadhalika kuthibitisha uhai uliokamilika kuwa ni sifa ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu hakuna jina isipokuwa ndani yake limebeba nini? Limebeba sifa. Majina yote Allah ndani yake kuna sifa. Lakini je, hii sifa kuna mwingine ambaye ana uhai uliokamilika pasi na Allah subhanahu wa ta'ala pengine amemfikishia? La, ni yake yeye peke yake. Kwa yabakia hii sifa kwake yeye, haifikii nani? Waja wake. Tuko pamoja? Tayeb. Wakadhalika al-azim, na mfano wake pia al-mutakabbir. Mwanzo tuthibitisha kwa nini yatadhammanu ithbat al-azim isman lillahi azza wa jalla. Al-azim, aliye mkubwa ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wa ithbat al-azamati sifatan lahu, na hii ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-azama, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mkuu. Hii ni sifa yake peke yake, si yeyote katika waja wake. Kadhalika chukulia mfano huo uliotaja al-mutakabbir, mwenye kibri. Mwanzo tusema al-mutakabbir nini? La, aslan ism li dhati Allah al-mutakabbir, sio? Eh, naam. Kitu cha pili, anna al-kibr sifa lillah subhanahu wa ta'ala, kibri ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. طيب, hivi kweli Allah subhanahu wa ta'ala amempa mja wake kuwa wewe sasa kuwa na sifa ya kibri? La, hakuna. Bali hii haya majina haya ya adhama na al-azim na al-mutakabbir yako wazi zaidi katika kufahamu haya mifano. Sababu haya ni majina mawili ambayo yamebeba sifa hasa zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mpaka hapa atakuwa nafikiri mmeeleweka. Kigawanyo cha pili. Qala وهكذا يقال في جميع الأسماء التي من هذا النوع. Katika majina yote ambayo yaangukia katika aina hii, hivi ndivyo tunavyosema. Kal ali, aliye juu, wal awwal wal akhir. Kweli kuna mwingine al awwal pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? La, al awwal huwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye wa mwanzo ambaye hakuna kabla yake chochote. Na Allah subhanahu wa ta'ala abeba sifa hii. Wal akhir wal dhahir wal batin wal ahad wal qawi wal matin. قال ابن القيم رحمه الله تعالى في سياق تقريره لهذه القاعدة. ابن القيم رحمه الله akiwa aibainisha hii qaida asema: الاسم إذا أطلق عليه جاز أن يشتق منه المصدر والفعل. Jina likitajwa hivi hivi, jina lolote katika majina ya Allah, yajuzu ndani yake kutoa masdar na fi'l likitendo. Fayukhbaru bihi anhu fi'lan wa masdaran. Kwa hiyo yaelezwa kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala fi'lan ambayo ndio ile sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na masdar ndio jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Nahu as-sami' al-basir al-qadir. Chukulia mfano as-sami' al-basir al-qadir, yote ya nini? Naam, ni majina ya Allah. Yutlaqu alayhi minhu as-sam'u wal-basaru wal-qudra. Kwa tutaja tukisema as-sami' tutaja na sifa nini? As-sam' ya kusikia. Tukisema al-basir bimaana na sifa nini? Al-basari, waona. Wal-qadir ana qudra na uwezo. Wayukhbaru anhu bil af'ali. Kwa tumeona masdar mwanzo, kisha af'al. ويخبر عنه بالأفعال من ذلك نحو قد سمع. مونة السميع أنا صفة السمع، نبيا أثرياك نهي آية قد سمع، الله أمسكية. فقدرنا فنعم القادرون، إن كتك قدرة. هذا إن كان الفعل متعديا، lakini hapa atakatuelewe ikiwa ile fi'l ni mutaaddi bimaana yafika kwa nani? Kwa waja wake. Fa in kana laziman, sasa hivi nikieleza lazim ieleweka, lazim ni ile ambayo haifiki kwa waja wake.
Lam yukhbar anhu bihi. Hii sasa hatuwezi kusema, kwa mfano hapa akasema nahu alhayyu, huwezi kusema hayya ukaeleza khabari ya nini ya hili jina, bali ni sifa peke yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa ni jina ni sifa basi. Bali yutlaqu alayhi al-ismu wal masdaru duna al-fi'li. Kwa tusema al-hayy ismun lillahi subhanahu wa ta'ala, sawa. Kisha tusema nini? Al-hayatu ni sifa, al-hayatu al-kamila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumetaja ni ism na masdar, lakini je kuna fi'l hayya, yani bimaana ule hai wake taadda ila ghairi? La, yabakia ni sifa ya dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. قال ومن القواعد المفيدة في فقه الأسماء الحسنى أن الاسم من أسمائه سبحانه له ثلاث دلالات. Na hapa kwingine, yani kama ningetumia huu ubao ingelikuwa khair, lakini twende tu hivi inshallah nieleweke. Allahu akbar. Tayeb. Katika misingi muhimu kuelewa katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala imebeba mambo matatu, yatuelekeza sisi katika mambo matatu, ikibidi nitatumia. Kuna dalalatun ala dhati wasifati bilmutabaqa, wa dalalatun ala ahadihima bitadammuni, wa dalalatun ala sifati al-ukhra billuzum. Na hizi ni alfadh za ilmu al-mantiq, ndio maana waweza kuona zina kidogo ghumudha, na wanawavyuoni wamechukua tu wakafaidika katika baadhi ya alfadh za ilmu al-mantiq kama hizi ili kuwafaidisha. Ndio kuona yatajwa baadhi ya fani kama vile katika usul fiqh na kadhalika katika aqida upande wa al-asma al-husna wa sifat. Kuna aina tatu za dalala. Aqsamu dalalati al-mantuq bi'tibari sighatihi. Kuna hii imegawanyika mara tatu. Moja, mbili, tatu. Inshallah nikimaliza mtanielewa biidhnillah. Natarajia hivyo. Sasa hivi tumetaja dalalatu ya kwanza nini? Almutabaqa, sio? Hapo. Mwaiona? Ya pili dalalatu at-tadammun. Na ya tatu ni dalalatu iltizam. Nini maana dalalatu al-mutabaqa, dalalatu at-tadammun na dalalatu al-iltizam? Kiufupi ili nieleweke, hii maana yake ni kullu maana. Tukisema kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala ni Ar-Rahim, ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahim. Hapa tukija katika dalalatul mutabaqa tuthibitisha kuwa Ar-Rahim nini? Ni ismun min asma'illah ad-dalla ala dhatihi. Ar-Rahim ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yatuonyesha sisi dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yaitwa dalalatul mutabaqa, bimaana hili jina limetabikiana, limeafikiana na dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tukitaka kujua ile sifa iliyoko ndani ya hii sifa iliyoko ndani Rahim, tutasema sifa gani? Sifatur rahma. Tumejuaje kuwa imebeba sifatur rahma? Kwa ajili ya hili jina ambalo tuliona hapa, Hadha al-ism mutabiqun lirrahma, ili jina lalingana na nini? Na rahma. Kwa hivyo tumethibitisha sifa ya rahma kwa hili jina tu, ismu min asma'illah dalat ala dhatihi, na ile dhati imebeba sifa nini? Ya rahma. Hiyo tusema tumethibitisha hiyo sifa bidalalati almutabaqa. Kwa mtu yote akikwambia athbatna hadhihi sifa bidalalati almutabaqa, maana yake ni kwa lile jina tu ukiliangalia arrahim, automatically ndani yake imebeba sifa nini? Ya rahma. Khalas, tushamalizana nayo. Na hii ni kwa dalili iko wazi kabisa. Hizi mbili ni kwa akili waweza kuthibitisha. Vipi tukija katika dalalatu tadhammun, ambao hapa shekhe pia ameitaja dalalatu tadhammun, ni hii sifa hapa tuko hivyo tumethibitisha sifatu arrahma, sio? Taib, hii sifa ambayo ni sifatu arrahma, mtu akiisikia sifatu arrahma yamuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala nini? Rahim subhanahu wa ta'ala, sio? Ukisikia Allah ni Ar-Rahim na Ar-Rahim basifatu Ar-Rahma, maana yake Allah subhanahu wa ta'ala ni Rahim. Wewe umeelewa hivyo kwa kusikia kuwa Allah yasifika kuwa yeye ni ana sifa ya rahma. Hiyo inaitwa dalalatu tadhammun, yani sifatu ar-rahma mutadhamminun liish? Lirahma. Unifahamu? Ukiambiwa afwan, yani walillahi almathalu al-a'la, ukiambiwa kwa mfano mtu fulani huu ni mkarimu, mtu mkarimu maana yake nini? Ana sifa ya ukarimu. Unifahamu? Sasa hiyo inaitwa dalalatu at-tadammun. Sawa? Hapa tumethibitisha jina na sifa. Hapa tulipoiona hii sifa tukathibitisha kuwa kweli hii sifa anayo kulingana kwa yasifika na sifa hii. Sawa? Sasa dalalatu aliltizam hii pia ni kwa akili. Kivipi? Kwa mfano sasa hivi mimi nazungumza hivi, kuna watu watusikia hawako hapa, sio? Hawako hata Kenya, pengine labda wako nje ya Kenya, wasikia maneno ninayozungumza. Nikisema sasa hivi joto kali, nasikia kama joto leo kuna joto kweli kweli, mfano. Baada ya mwaka yule mtu akasikiliza hii darasa, akasikia tutaje joto kali, atajua haya maneno tuyazungumza wakati wa nini? Alijuaje? Bidalalatu aliltizam. Haiwezekani ansema hivi isipokuwa kuna hiki na hiki na hiki. Mnifahamu sio? Sasa basi dalalatu liltizam hapa ni kuwa tusema ikiwa Allah ni Ar-Rahim, tumethibitisha ni ismu bidalalati al-mutabaqa, tukathibitisha sifatu Ar-Rahma. Bidalalati at-tadammun tukasema Allah subhanahu wa ta'ala anayo hii sifa nini ya kurehemu. Na liltizam haiwezekani kuwa Allah ni Ar-Rahim ana sifa ya rahma na yurehemu kisha ma inda haya, sifatul haya, sifa ya uhai. Umeelewa? Sasa hii sifa ya uhai mtajua wapi? Haikutajwa, lakini bidalalati iltizam kuwa uhai umelazimiana na, nafikiri imeeleweka sijui. Mafhumu. Jazakumullahu khair. Barakallahu fik. Kwa sasa nitaflow sio? Inshallah. قال حفظه الله تعالى، نرجع tena juu hapa. ومن القواعد المفيدة في فقه الأسماء الحسنى أن الاسم من أسمائه سبحانه له ثلاث دلالات. Hizi ndio ثلاث دلالات ambazo tumezitaja hapa. دلالة مطابقة، التضمن، الالتزام. دلالة على الذات والصفة بالمطابقة. Naona hapo mfano mzuri. دلالة على الذات ndio ismi min asma'illah, ni dhatullah. Hii Ar-Rahim tulitoa mfano. Kisha wasifa, sifatu ar-rahma, hiyo بالمطابقة. Sawa. طيب، قال ودلالة على أحدهما بالتضمن. أحدهما أي الصفة hapa ambayo ni kwa dalalatu at-tadammun, tukathibitisha hiyo sifa. Tuko vizuri paka hapo? طيب، قال Wadalalatun ala sifati al-ukhra billuzum, tukazungumza sifatu madha alhaya katika rahma, na hii ni kwa luzum, hii ni mpaka mtu awe mwerevu yuelewa, kama ule mfano niliopigia wa mtu kusema ikiwa hapa kumetajwa joto kwa sababu itakuwa wakati ule ulikuwa wakati wa jua kali, ndio maana kukatajwa joto. Joto halijatajwa pale, inaitwaje jua halijatajwa pale, lakini umefahamu kwa kuwa yale maneno yamelazimiana na hilo jambo. Kasmi alhayy mathalan فإنه دال على الذات وعلى صفة الحياة بالمطابقة. Hiyo mfano aliotoa Sheikh hapa ni jina la alhayy. Alhayy latuelekeza katika mwanzo dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa ya uhai, na hiyo bilmutabaqa na asl. Wadalun ala dhati wahdaha wa ala sifati alhayati wahdaha bitadammun. Ya tadammun kwa Allah ana sifa nini ya uhai. Wadalun ala alqudrati والسمع والبصر والعلم وغيرها من الصفات باللزوم. Haiwezekani kuwa Allah ana sifa ya uhai kisha awe hasikii wala haoni wala hana ilmu, haiwezekani. Lakini hiyo kwa dalalatu aliltizam. Mfano uko wazi jiddan, Sheikh alieleza hapo. Ukielewa alieleza haya maneno yatakuwa yaeleweka kwa wazi. ودلالة المطابقة هي دلالة اللفظ على كامل معناه. دلالة المطابقة ni kule ile lafdhi kubeba maana nzima ya kile kinachozungumziwa pale. ودلالة التضمن هي دلالة اللفظ على بعض معناه وهي الصفة، ni baadhi ya maana yake. ودلالة اللزوم هي دلالة اللفظ على أمر خارج معناه. اللزوم خارج معناه، معنى haiko hapa lakini yalazimiana na hii sifa. قال ومن القواعد المفيدة أيضا في هذا الباب، hizi قواعد muhimu sana, hizi قواعد muhimu sana zieleweke, hasa kwa tulab alilm katika jambo la aqida. قواعد مهمة جدا في الأسماء والصفات. ومن القواعد المفيدة أيضا في هذا الباب أن أسماء الله الحسنى كلها مختصة بالله عز وجل، فإضافتها إليه تعني اختصاصه بها، فله سبحانه الكمال المطلق لا شريك له ولا سمي له ولا مثيل له ولا مثيل تعالى الله عن ذلك. Katika misingi muhimu yenye faida katika mlango huu ni kuwa majina ya Allah mazuri, haya majina ni hasa kwake yeye Allah pasi na yoyote mwingine. Bimaana tukimuita Allah subhanahu wa ta'ala na lile jina, basi lamhusu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwani Allah ndiye aliye na ukamilifu usiokuwa na mipaka, hana mshirika na yeye wala hana mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. يدل لذلك قوله تعالى ولله الأسماء الحسنى، وقوله له الأسماء الحسنى، وتقديم الجار والمجرور يفيد القصر أي الحصر. Kutanguliza jar na majrur huko nyuma. So walillahi, lam ni harfu jar, kisha lafdh aljalala iko hapo mbele majrur ala at-ta'dhim. Kwa hiyo walillahi ikatangulizwa jar na majrur hapo nyuma, kwa wale wanaofahamu nahwu, ni kuwa hili limefungwa kwake yeye peke yake pasi na yote mwingine. قصر كمال الحسن الثابت لأسمائه سبحانه وتعالى عليه، قصر كمال الحسن الثابت لأسمائه سبحانه عليه. أما حكم تسمية البشر بأسماء الله فالأمر في هذا يكون على وجهين. Kuna maswali yaulizwa mara nyingi. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Al-Aziz, tunajua hivyo, na watu waitwa Abdul Aziz. Lakini mbona katika Quran Allah sema qalat imra'atul azizi, akamuita Al-Aziz yule bwana, ambao ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa vipi hapa? Swali kama hili nafikiri ushawahi, kama hujauliza basi sasa hivi ulivyosikia haya maneno utakuwa wajiuliza kweli hii vipi? Hapa Sheikh asema amma hukmu, azungumzia hukmu sasa, tasmiyatil bashar, kumuita kiumbe binadamu, Biasma'illah, kwa majina ya Allah. Fal amr fi hadha yakunu ala wajhaini, ili jambo katika wajhi mbili. Al-awwal ma kana min asma'illahi ala man mukhtassan bihi subhanahu wa ta'ala, kuna yale majina ambayo ni hasa kwa Allah, ni majina yake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kalafdhi aljalalati Allah والرحمن والخالق والباري والقيوم فلا يجوز تسمية غيره به. Haifai kumuita yoyote majina kama haya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine anaitwa Allah pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine anaitwa Ar-Rahman, hakuna mwingine anaitwa Al-Qayyum ama Al-Khaliq isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lianna musammahu muayyanun la yaqbalu sharika, kwa sababu ile anaitwa na jina hili ameainishwa ni yeye peke yake, haikubali kushirikiana na yeyote mwingine katika majina haya na sifa hizi. Fallahu dhul uluhiyyati wal ubudiyyati ala khalqi ajma'in. Kwa mfano jina la Allah ni yule ambaye ana sifa ya uungu na kuabudiwa juu ya waja wake wote. Warrahman yadullu ala kamali rahmatillahi allati wasi'at kulla shay. Na Arrahman yatuelekeza katika ukamilifu wa rehma za Allah, rehma ambayo imeenea kila kitu. Wa huwa bikathrati istimalihi sara alaman bilghalabati alayhi subhanahu mukhtassan bihi. Na kwa sababu ya wingi wa kutumika majina haya ikawa ni alam, ni majina hajulikani yoyote mwingine isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yamhusu yeye. Wal khaliqu man yujidu ash-shay'a ala ghairi mithalin sabiq. Al-khaliq ni yule anayeweza kukileta kitu kutokamana na hakuna mfano kabla yake. Badi'u samawati wal ardh, hakuna mahali kulikopiwa mbingu zikaumbwa kama vile sisi tunavyofanya hukopi. Kaangalia kule nyumba imejengwa vipi, kisha yeye akaongeza ongeza, lakini kabla yake kuna mwingine amemtangulia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aumba kutokamana na hakuna mfano wake. Walbari'u man yujidu shay'a bari'an min al'aibi. Albari ni yule anayefanya kitu kikawepo kiko mbali kabisa na aibu, kimekamilika. Wadhālika la yakunu illa min Allah wahdah, na hili halipatikani isipokuwa kwa Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Fala yusamma bihi illa Allah ta'ala. Kwa hivyo majina haya haitwi nayo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. والقيوم هو المستغني بنفسه عن غيره المفتقر إليه كل من سواه وذلك مختص بالله. القيوم msimamizi ambaye ni mkwasi aliyetosheleka na nafsi yake kutokamana na yeyote mwingine. Allah hamuhitaji yeyote, bali wengine ndio wanaomhitaji yeye subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake, na hili jambo la mhusu yeye Allah peke yake. Fahadha an-naw'u min al-asma yamtani'u tasmiyatu ghairihi bi shay'in minha. Kwa majina kama haya haiwezekani kumuita yeyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina haya. Mpaka hapa tumeelewana. Kuna majina kama haya ambayo yamebeba sifa kama hizi, haiwezekani kumpa kiumbe jina kama hili. Athani ma kana min al-asma'i lahu ma'nan kulliyun tatafawatu fihi afraduhu. Kuna baadhi ya majina yana maana ya kijumla hivi, lakini watu watafautiana nayo, hata ikiitwa nalo mtu mwingine tofautiana na mwingine. Kalmalik walaziz waljabbar walmutakabbir, fayajuzu tasmiyatu ghairihi biha. Majina kama haya yajuzu kumpa mwingine. Kama kwa mfano mtu ana kibri, wamta nini? Hadha mutakabbir, anajifanya na kibri huyo, unaona. Au kwa mfano mtu ni mfalme, wasema nani? Ni Malik. Wahakadha al-Aziz, huyu mtu ana ujabari na unaita nani? Jabbar, ni mtu jabari. قال فقد سمى الله نفسه بهذه الأسماء وسمى بعض عباده بها. Allah subhanahu wa ta'ala amejiita kwa majina na akawaita baadhi ya waja wake kwa majina kama haya. كقوله تعالى قالت امرأة العزيز، وقوله كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Mwenye kibri na jabari kama alivyokuwa nani? Firaun. Wala yalzamu min dhalika tamathul, lakini ieleweke kitu kimoja, hailazimu kwa kuwa wameitwa kwa majina haya wako sawa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna al-idafata taqtadi at-takhsis, na hii qaida tuliwahi kuisoma huko nyuma mwanzo mwanzo, al-idafatu taqtadi at-takhsis. Nini maana hii qaida? Sikiliza vizuri. Kwa mfano watu wawili, ukasema huyu fulani ni mkarimu na huyu fulani ni mkarimu. Je, tu kwa akili ukarimu wao utakuwa sawa hawa watu wawili? Watakuwa wako sawa katika kila kitu? La, huyu ana ukarimu wa aina yake na ukarimu wa aina yake. Kwa hivyo atakuwa ni mkarimu kulingana na ukarimu wake aliokuwa nayo, na huyu kulingana na vile alivyo. Kwa sifa yoyote ikinasibishwa na yoyote yule italingana na yule mtu vile alivyo, sawa. Na sifa hii hii ikinasibishwa kwa mfano na Allah subhanahu wa ta'ala italingana nani? Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tukisema kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala sema litastawu ala dhuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allah subhanahu wa ta'ala athbata sifata al-istiwa lilmakhluq. Hapa Allah amethibitisha sifa ya kulingana kwa nani? Kwa kiumbe. Kama vile wewe ukikaa kwenye kiti umelingana pale, ukipanda juu ya kipando umelingana. Lakini pia katika kulingana huko, ukipanda juu ya meli ni sawa sana kukaa kwenye kiti, kulingana na pale mahali kuliponasibishwa kule kulingana kwako. Nafikiri nafahamika zungumza nini. Sasa tukisema kwa mfano Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, hapa tutasema al-idhafa taqtadhi madha? At-takhsis. Kwa hivyo istiwa ya Allah yaliqu billah subhanahu wa ta'ala, yalingana na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile istiwa ya makhluq yalingana na upungufu wake. Kumaanisha kiumbe kwa mfano yuko juu ya meli, Allah amethibitisha litastawa ala dhuri waja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala dhuri. Ile meli ikiondolewa chini yake, yule kiumbe atafanya nini? Ataanguka ndani ya maji, sio? Na huenda akaliwa na papa kafilia mbali kule. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuhitaji arsh? La, ma huwa muhtaj, ghaniyun subhanahu wa ta'ala anil alamin. Kwa vipi wewe utafananisha istiwa bil istiwa? Hapa ndio tunasema kuwa al-idhafa taqtadhi madha? At-takhsis. Na hapa ndipo walipofeli ahlul bid'ah, kuwa wao wakisikia kwa mfano sifatul yad yastankirun. Limadha? Liannahum yanzuruna ila anfusihim, wao wajiangalia wao na upungufu waliokuwa nao, kisha sifa hii ya Allah wao wakaifanya kama vile yao wao. Sasa yako wewe ni tofauti, kama vile ya tumbiri ni tofauti na ya ndovu ni tofauti na ya mdudu ile itwa nani, chungu tofauti, na wote hawa na nini? Wana mikono. Tembo pia na mkono, si ndio? Ile mbele mikono, lakini mfanana na mdudu chungu hayakufanana. Kwa nini? Qaida turudi hapo hapo, lianna al-idhafa taqtadhi madha? At-takhsis. Tukisema mkono wa tembo, watu wengi wachukulia mkono wa tembo lile jipua lake refu, lakini mimi nakusudia ile miguu yake ya mbele, sio mkono wa tembo. Nikisema mkono wa tembo, mkono wa ndovu, yani katika akili yako wewe ambaye ushaona ndovu wajua, ushaelewa namaanisha nini, sawa? Nikisema mkono wa binadamu, ushajua kuwa mkono wa tembo sio ule, sio? Mwanaelewa nazungumza nini vizuri kabisa. Sasa nikisema lillahi yadun subhanahu wa ta'ala bal yadahu mabsutatan, ushajua kuwa ni kweli nathibitisha hiyo sifa, lakini yalingana nani? Na ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala haimaanishi kuwa hivi viwili vifana nini? Vyafanana. Naeleweka vizuri eh? Kama vile havifanani baina ya viumbe. Kama vile ukisema mkono wa tembo, ukimwambia mtu uko sawa na mkono wa chungu, utapelekwa kamalize tembe zako wapi? Potrizi. Nenda kamalize vidonge vyako kule, wewe hujamaliza vidonge vyako. Sio mnifahamu eh? Manake vipi yani mkono wa ndovu utakuwa sawa na wachungu? Haiwezekani. Sasa ikiwa hadha tabayun mawjudun baina almakhluqat, fakayf baina alkhaliq subhanahu wa ta'ala walmakhluq?
Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Angalia mfano mzuri wasoma katika Quran. Allah subhanahu wa ta'ala sema wama qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun biyamini, kuwa hizi mbingu na ardhi Allah atazikunja kunja kwenye mkono wake. Sasa wewe utafananisha vipi sifa hii ya Allah na kiumbe? Mbingu hizi saba, yauma natwi as-samaa katayyi as-sijil lilkutub, zitakunjwa hivi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi? Ndio maana ukisikia yadullah wasema hii qaida al-idafatu taqtadhi at-takhsis. Kwa hivyo maadamu imenasibishwa na Allah yalingana na nani? Na Allah. Yako vipi? Allah waalam, sisi hatujui kaifia. Allah hakutuambia yako vipi, hatujui. Anayejua nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sisi tumeambiwa tu juu yetu tuthibitishe. Mimi nataka niweke kitu hapa wazi, hapa napakariri sana ili paeleweke, sababu shetani ana madakhil sana kwa mwanadamu katika swala hili. Hebu hii aqida ambayo baadhi ya au nasema ahlul bid'ah wote waipiga vita, sema wale mujassima wampa Allah kiwiliwili na uongo, hakuna mtu anasema maneno hayo. Lakini nasema kwa mfano tukasimamishwa sisi tunaoitakidi itikadi hii na hawa wanaokanusha itikadi hii wakaleta maana ambazo Allah hakuwaeleza wao. Mimi kwa mfano kaniambia umesimamishwa mbele ya Allah, wewe utajibu nini wewe? Umethibitisha kuwa Allah asifika na sifa al-istihza, yani liman yastahzi'u bihi. Nitasema hivi, ya Rabbi, nimesoma kitabu chako nikaona Allahu yastahzi'u bihim. Mimi nikasema hii sifa Allah mwenyewe umeithibitisha kwa nafsi yako, na mimi nikaithibitisha vile ilivyokuja, Allahu yastahzi'u bihim ويمدهم في طغيانهم يعمهون. يا ربي أنا قرأت في كتابك ورأيت هذا الكلام فصدقت واعتقدت ذلك. Mimi nikasadiki nikaitakidi hivi ulivyosema. Huyu mwingine aulizwe, na wewe untoa wapi wewe kuwa maana yake hii si hiyo ya dhahiri yake? Atasema hivi, ya Rabbi qara'tu kitabaka fara'aytu Allahu yastahzi'u faqultu hadha la yaliqu bika, hii hailingani na wewe, haiwezekani wewe ufanye hivi. Ah, untoa wapi? Katika akili yangu mimi naona wewe ulikuwa ustahili hii sifa. Billah alaikum ayuhuma anja inda Allah. Hawa wawili hawa nani atakuwa amejiokoa vizuri kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yule aliyesema qala Allah katika kitabu chako, Allah ya Rabbi umesema hivi, ama huyu ambaye wasema mimi kwa akili yangu niliona kuwa si mnifahamu. Ama kwa mfano mwingine ili nieleweke, sisi tusema kuwa haifai kuzua katika dini ya Allah kabisa. Sisi ni tufuate yaliyoteremshwa katika kitabu cha Allah na aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja mtu akasema nyinyi iko bid'a nzuri na kadha, maneno marefu. Sisi tunasema makutano mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kule mbele mtu wa sunna ataulizwa, mbona wewe ukuzua katika dini? Mbona ukuzua wewe umfuata tu? Atasema mimi nimesoma katika kitabu chako, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, na mimi nakupenda ya Allah nikamfuata nani? Mtume sallam alivyokuja, sikuzidisha wala sikupunguza, vile alivyokuja nayo mimi ninafuata. Nimeona katika sunna ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam akisema wa iyyakum wa muhdathatil umur, nikaogopa kuzua mambo katika dini kwa sababu naona dalili. Ha, ulizwa wewe huyo mwingine, na wewe kwa nini umezua katika dini ya Allah? Wajua mimi nilikuwa nafikiria itakuwa ni uzuri kupiga piga maulidi kidogo angalau, wajua sisi untoa wapi? Nilikuwa nafikiria baba we untoa wapi? Haya mambo haya hayazuliwi katika dini hii. Dini Allah ni kufuata. Hawa wawili ni nani ambaye ana sura ya kuwa ataokoka katika kutokana na adhabu ya Allah? Hawa wawili kwa njia hii, yule atakayejibu kuwa mimi nimeona kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, na huyu wa pili asema kwa akili yangu. Akili yako kichwani mwako Sikiliza haya maneno makini, wacha taasub. Kesho kuna maswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mazito. Wallahi alazim tutaulizwa kwa kila tunachokifanya, kila tunachokiitakidi. Wewe waitakidi kwa msingi gani? Wewe wasema jambo fulani katika dini kwa lipi, kwa msingi upi? Haya yote yahitaji majawabu. Nimezungumza kirefu sana kwa sababu ya masala pengine nilikuwa naona kwa upungufu wangu wa ufahamu labda pengine sitoeleweka, lakini natarajia labda mmeeleweka, isipokuwa naona wakati umesonga sana, nazungumza karibu jisali zima. Mimi nitasimamia hapa nimalizie kesho inshallah biidhnillah. Najua sehemu mtaniambia lakini hii ndogo tu, nikianza hapa kueleza nitachelewa. Kwa inshallah kesho biidhnillah tutaimaliza hii maudhu. Tukishaimaliza tutakwenda kwenye qa'idatun asmaullah alhusna mukhtassatun bihi la'iqatun bijalali, na hii tushaigusia sasa hivi. Al-idafatu taqtadi at-takhsis, ndio hii qaida huko mbele tutakuja kuisoma insha Allah taala kwa kirefu. Kwa hivyo itakuwa imelingana. Haya tutayamalizia kisha tutaingia kwenye hii موضوع إن شاء الله تعالى. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. نسأل الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.